Katika msako uliofanyika juzi, jeshi la polisi liliwashikilia watu takribani wanne kwa tuhuma za kupatikana na vipande 11 vya meno ya tembo. Tukio hilo lilitokea tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 12:30 jioni huko kwenye eneo la Soweto lililopo kata ya Rwanda, tarafa ya Iyunga katika jiji la Mbeya, baada ya kuweka mtego na kufanikiwa kukamata meno ya tembo kama mnayoona pisi 11 zikiwa zinasafirishwa kutoka Njombe kuletwa katika jiji letu. Vitu hivi vilikutwa nyumbani kwa Bwana Abdul Malik Upete, na waliokamatwa kulingana na pembe hizo ni pamoja na Bwana Abdul Malik Upete, huyu ana miaka 41, mkazi wa Uyole, lakini wa pili Mohamed Omari ana miaka 50, mkazi wa Kilosa mkoani Morogoro. Watatu ni Ayubu Kindumba, mkazi wa Ilembula mkoani Njombe, ambaye ndo alikuwa ameleta huo mzigo, lakini pamoja na Bwana Lawi Kalonga ana miaka 50, mkazi wa mkoani Dodoma. Pembe hizi zimefanyiwa tathmini. Pembe tunazozungumzia ambazo zimekamatwa na hawa wahusika pisi 11 ndio hizi zilizoko mbele ya hadhara hii. Lakini baada ya kufanya tathmini, thamani ya pembe hizi ni sawa na tembo wanne ambao kwa ujumla wake tembo wanne ambao kwa ujumla wake wana thamani ya shilingi milioni 137,970,000. Kwa hiyo thamani ya hizi pembe zilizokamatwa, kwa sababu ni sawa na tembo wanne waliouawa, zina uzito wa kilo 21.5 kwa ujumla wake tulivyozipima, na wataalamu wanaelezea kwamba hao ni sawa na tembo wanne. Tembo wanne ambao thamani yake ni milioni 137,970,000. Watuhumiwa hao tunategemea kuwafikisha mahakamani mara upelelezi utakapokuwa umekamilika. Jeshi la polisi linatoa rai kwa wale wahamiaji wawindaji haramu waachane na hiyo tabia. Tusione kwamba hii ni dili kuwinda wanyama wetu. Hizi ni maliasili za serikali yetu, zina faida kwa ajili ya uchumi wa taifa letu. Sasa jeshi la polisi kwa ujumla wake hatutaweza kuvumilia watu wanaofanya matukio kama hayo. Watuhumiwa tutawachukulia hatua kali za kisheria.